Kuna huu muri wangu moja hapo hivo, siwezi taja jina ya client juu
Yeah, najua.
ya work ethic.
Confidentiality, yeah.
So one day mi nilikuwa shift usiku. So hiyo time ya COVID, so alikuwa ukishikwa na COVID lazima ukuwe isolated. So jamaa tulikuwa tuna force kumu isolate kwa room yake, kitu ilikuwa inamdepress sana. So one day amekam amenijamia but aniambii. So ule jamaa alikuwa anakam kunitoa shift ni Mganda. Akakam, so yeye akaniambia no, huyu jamaa, nikamwambia huyu jamaa hajalala fiti na akona issues. So trend kiafya akaniambia juu sijui venye nitakaa naye kwa hii shift juu pia jana alikuwa anisumbua, wacha nimwanzie na birthday cake yake juu hakuwa anakumbuka ni birthday. So jamaa akachukua keki, juu jamaa alikuwa anakataa hadi madawa, akachukua dawa nini na birthday cake, akawasha tu candles, alafu akachukua ile kisu sasa
Ya keki.
ya keki hiyo ya kukata dining hiyo ya kaingia nayo kwa room. Jamaa si amempea dawa nini, amezuba, sijui alikuwa na chat nini. Jamaa alichukua hiyo kisu akauliza, "Where is this Robert?" Kanikujia, mi nafanya notes ni check out niende home. Nisikia jamaa amenichukulia kisu hapa. Hey, nini amenikujia? Ah, sikufight na yeye. Niliwalk away tu. Nikatoka na nikafunga mlango, nikaenda kwa gari. Akanifuata kwa gari. So shida ilikuwa kumnyang'anya hiyo kisu. Sasa
Hakuna security ingine wale wanaweza mrestrain?
no, polisi tu. Ikifika to that point, mnacallingi tu karao 911, alafu mnaambia una deal na msee ako na mental issues. Na tuko hapa address, so mkikuja nini muapproach carefully na mdeescalate na pia msimharm cause ni tunataka kummaintain, tunajaribu kumsubdue.
Yeah, mtry kude-escalate the nini.
So ikishindikana sana ndio makarao wanakuanga involved. Na unapata most of the chances pala kuna karao wako trigger happy na anaend up kuwa mseka huyo, which is really really unnecessary cause kuna njia mob za kuwa na juu mimi ndio shida.
Yeah.
So tulikuwa tu tunaambiwa, unaadvisiwa, we walk away, get out of that place, hiyo story ita de-escalate.